Majina yanayotajwa sana pale Msimbazi kwa sasa, ukiachana na Lameck Lawi ambaye tayari wameshamsaini kandarasi na ameshatangazwa, amepewa welcome, ni pamoja na Joshua Mutale, winga teleza huyu ambaye anacheza Power Dynamo pale Zambia, na tunaambiwa Crescentius Magori ameshamalizana naye. Kinachosalia sasa hivi ni kumpa tu welcome na karibu Msimbazi. Mwamba yule pale kule alikuwa anavaa jezi namba 7 pale Simba, jezi namba 7 imeachwa pale, nani ataenda kumwachia ile? Maana sasa naambiwa kwamba jezi namba 7 anayo. Okwi pia alishawahi kuivaa hiyo namba. Joshua Mutale ni mchezaji wa namna gani? Ni winga wa namna gani? Niko na mtaalam super coach atatuambia kitaalamu Joshua Mutale ni mchezaji wa namna gani, atainufaisha vipi Simba kuelekea ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, leo nahakikisha unawaambia watu vitu ambavyo wanavitaka.
Ndio. Eh.
Watu wana Simba wanataka kusikia vitu kwamba huyu ni mali. Maana kuna watu wanasajiliwa pale alafu msimu haujaisha, kina Junior Lukosa ngoma ikakataa pale, kina Perfect Chikwende ngoma ikakataa pale.
Yeah, tumeona
Unaona bwana, wengi tu, kina Duncan Nyoni ngoma ikakataa pale, wengi sana.
nione imekataa.
Lakini Joshua Mutale ni mchezaji wa namna gani?
Kwanza lazima tuseme kitu kimoja David, na watu ambao wanafuatilia wanasema kitu kizuri hakikamiliki kuwa kizuri, lazima kituthibitishie ubora.
Ndio.
Ndio Waingereza wanasema good is not good enough as long as better is possible, kwamba kitu kizuri hicho hakiwezi kuwa kizuri mpaka kithibitishe ubora.
Wow. Ndio.
Umemtaja Duncan, alikuwa mchezaji mzuri, lakini alipokuja Simba hakuthibitisha ubora.
Yes. Yes.
Umetaja kina Chikwende vile vile, tuliwatazama kama wachezaji wazuri, walipokuja Simba hawakuthibitisha ubora.
Yeah.
Joshua Mutale ni mchezaji mzuri, lakini tunasubiri kuona ubora wake kwenye eneo gani. Huyu ni mchezaji ambaye kwanza sifa yake kwanza ni ukakamavu.
Ndio.
Unajua ni mchezaji ambaye ana nguvu, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye ni aggressive, ana nguvu. Lakini ninachokipenda kutoka kwake ni mambo matatu ya msingi sana kwa mcheza mpira, haswa kwa nyakati hizi timu ambazo zinahitaji wachezaji wakakamavu na wapambanaji.
Ndio.
Kwanza, Joshua Mutale ni mzuri sana kwa kasi, wanasema football pace. Ni mtu ambaye ana kasi na kasi yake imegawanyika kwenye maeneo matatu. Unajua tunahesabu kasi ya mikimbio kwenye matukio, wanasema sprinting all over the pitch offensively na defensively.
Yeah. Yeah.
Unakimbia kwenye matukio timu inapotafuta mpira, maana yake kwenye defense, timu inaposhambulia offensively, namna gani unaenda kwenye nafasi. Lakini pia ana dribbling skills nzuri, ana pace kwenye dribbling, ukokotaji, kasi ya ukokotaji, lakini pia ana ile technical ability.
Yeah.
Kwa sasa technical ability ikoje? Uwezo wake wa kiufundi ambao unaendana na kasi. Nafikiri kunaona wapo wachezaji ambao wana uwezo sana wa kiufundi, lakini unaona wanacheza taratibu.
Yeah.
Mithili yake ni Ibrahim Ajibu Migomba, ana ufundi sana lakini anacheza taratibu.
Migomba Kadabra. Sana.
Ili unaweza usijue, ndio nakwambia hapa leo. Ajibu fundi lakini anacheza taratibu. Sasa maana yake ukipata zile mechi ambazo zina haraka, sio ufundi wa haraka. Sasa tunachoangalia ni yule fundi ambaye yuko quick.
Kama Kipre Junior hivi.
Kipre Junior ni quick.
Yeah.
Juzi watu wamemuona Nico Williams ni quick, fundi lakini anacheza haraka.
Yeah.
Kwa hivyo ukimwangalia Mutale, hiyo sifa anayo na ukakamavu. Lakini sasa tunarudi pale pale, uzuri wake ututhibitishie uzuri, sio kwa uzuri tu, tuone na ubora. Sasa ubora ndio mashabiki wa Simba wanataka kujua.
Yes.
Nimesema huyu mchezaji ana kasi, kila mmoja anajua, na mimi nafahamu, nimemuona, namfuatilia. Ana nguvu, tunafahamu, tumemuona, anafuatilia. Anaweza kwenda kwenye nafasi, tunamuona, anafuatilia. Lakini vile vile ni fundi, kwa maana ya kwamba nafasi anayocheza inahitaji ufundi, tumemuona, anafuatilia. Lakini ubora ni kwenda kuonyesha kitu kinaitwa GP, wanasema great display. Yale mambo ambayo mashabiki wa Simba wanatarajia ni kuleta kitu ambacho kitakuwa kina tija kwenye timu yao. Kwa hivyo
Ana uhatari gani akiwa uwanjani Joshua Mutale? Kwa sababu kila mchezaji ana uhatari wake. Kipre Junior ni hatari katika final third. Anafahamika, lakini pia ana uwezo kukokota kutoka chini au kujitengenezea. Ni mpishi ambaye anaweza akatengeneza akala akaoga mwenyewe. Ye Mutale uhatari wake uko wapi?
analazimisha nafasi, na hiki ndio kitu ambacho siku za hivi karibuni Simba wamekosa mchezaji ambaye analazimisha nafasi, na ndio maana wamekuwa ukiona wanalalamika kwamba mchezaji ambaye wanakuwa wamewekwa katikati ya mistari ya walinzi hawana mchezaji anayelazimisha nafasi, na ndio kilio cha Simba sana sana sana.
Ndio.
Alikuwa mchezaji wa karibu hiyo, lakini nguvu yake ilipungua kwa sababu ya umri, alikuwa ni Saido, lakini huyu Mutale analazimisha nafasi.
Kama Aziz Ki pale Yanga.
Analazimisha nafasi.
Nafasi ya.
Sasa mchezaji anayelazimisha nafasi ni mchezaji muhimu sana, kwa sababu kuna wakati timu inakuwa imefungwa katika mfumo wa kucheza na opponent wenu.
Yeah.
Kwa lazima muwe na mtu mchezaji ambaye analazimisha nafasi, anaweza kwenda kwenye underlap, nafasi za mbele, anaweza kuforce watu akawa disorganize kwa nguvu, kwa nafasi kwenda kwenye mikimbio, lakini pia ufundi wake kwa faida ya Mutale ni kulazimisha nafasi. Kwa hivyo kama watampata na wakampata katika ubora wake, ni moja ya mchezaji bora sana ambaye nategemea Simba watakuwa ni moja ya usajili mzuri, kwa sababu anaweza kufanya vitu.
Wow, umeelezea kitaalamu sana kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kuforce, kuunlock ile defense. Yaani yeye mwenyewe analazimisha pia kwa kupiga pia mashuti ya mbali. Simba amekuwa na tabia ya kuwa na kona nyingi alafu haweki mipira kambani.
Joshua anasifika sana zile second ball kuweza kuzuia na kuweka mipira kama Faisal alivyokuwa anafanya. Wanadhani sasa wamepata dawa katika maeneo hayo?
Bila shaka kama watakuwa wananufaika na ile mishimo inayodondoka, mipira inayodondoka kwenye mashimo na uwepo wa Joshua, wanakwenda kunufaika. Kwa hiyo wamepata mchezaji ambaye ana uwezo huo, mimi sina shaka nao. Zaidi tu ni kwamba aweze kwenda na tempo ya game. Unajua wakati tunafanya hizi sajili zote tukumbuke si ligi yetu ya saba barani Afrika.
Yes.
Hawa wanatoka ligi ambayo iko chini na ya kwetu.
Yeah.
Sisi tuna michuano mingi, kuna vitu vyetu, vilabu vyetu vinashiriki klabu bingwa tena vikiwa vimeishia matabaka fulani ambayo yako juu kuliko vilabu wanavyocheza. Kwa hiyo tunarudi pale pale, anaweza akawa mzuri lakini aendane na ubora. Hivi ligi yetu sisi imekuwa bora. Sasa swala la kuwa bora ni kitu ambacho tusubiri kuona, kwa sababu anatoka ligi ambayo iko chini kidogo na ya kwetu, lakini hilo ndio tunaosubiri kuliona. Kwa hiyo wakati tunayazungumza haya yote, tuangalie mahitaji ya ligi anayocheza na mahitaji ya vilabu anavyocheza, kwa sababu mwakani tunaona shirikisho Simba.
Yes.
Naamini Joshua ni maeneo ambayo anabidi athibitishe ubora wake katika sura ya Afrika. Kwa wakati yote tunayazungumza hayo maeneo tusisahau kuyaweka wazi kwamba ni mchezaji mzuri, lakini uzuri hautoshi tu mpaka uthibitishe ubora.
Ndio. Kabisa.
Sasa ubora ni michuano ambayo Simba wanashiriki, na yeye kama atakwenda kuonyesha yale mambo ambayo kila mmoja anataraji kuyaona.
Yeah. Unadhani Simba kwa nini wanakimbia Zambia? Maana ukiachana na Joshua Mutale anatajwa Kevin Kapumbu au KP aliwahi kuwafunga Yanga Afrika kwa kitu kibaya.
KP bila shaka
Tundamani akatunga wimbo Kapumbu kati ya doa. Si ndio? Wakumbuke ile?
naikumbuka,
Kevin Kapumbu. Mimi ni mzee wa Friji kwa sababu majina siogopi kuyatamka. Kevin Kapumbu yule, na nimeambiwa ni kiungo wa chini naye Simba naye wanamhitaji. Wakati huo Rick Banda pia naye na miongoni mwao.
ni miongoni mwao.
Kwa nini wanaangalia zaidi Zambia na sio Kongo kama ambavyo Yanga wanafanya?
Wamekuwa na matunda mazuri kwa sababu Zambia ndiko walikompata Clatous Chota Chama, na ambaye amekuwa kwa muda mrefu ametoa mafanikio klabu ya Simba, licha kwamba amekuwa na overstay kakaa muda mrefu kakuwa na matajio, lakini Zambia ndiko walikompata
Hata Suns, Felix Mwamba,
Felix, wakampata yule aliondoka Larry Bwalya kwa ubora mkubwa.
Rali,
Kwa hiyo manake wanamepata ile acidic. Ligi ya Zambia imekuwa ina donate kwenye plan za Simba katika usajili. Kwa hivyo ni eneo ambalo tayari wana mazoea nalo, wamekuwa wakifaidika nalo. Kwa hiyo pengine ni hoja ya kimazingira ndio inawapelekea kujaribu kuchukua wachezaji. Lakini hivyo hivyo wamekuwa wakichukua wachezaji Zambia wakitazamika kama kawaida, wakija huko na trend. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo wanaliangalia mwenendo wao kupata wachezaji wa Zambia inakuwa haiwafanyi wasawa. Wanasema chaka lako ule ulizoea lazima utarudi tu. Kwa hiyo Simba chaka lao Zambia. Kwa hiyo hilo halishtui, kama ambavyo tumeona Yanga pia wamenufaika siku za hivi karibuni Zambia kiasi, lakini zaidi tumeona wakinufaika Kongo ambako wamekuwa wakipata wachezaji wazuri kutoka ligi za huko.
Kongo. Kwa hiyo Simba akifanikiwa kuwachota wale wote ambao wanawataka na wakawatia pale, alafu Mwamba Lusaka still akaendelea kustay pale, ina maana hawatapata kazi ngumu sana kuweza kutengeneza timu yao, kwa sababu sasa hivi wanafagia.
Sina shaka. Kubwa ni hawa wachezaji wanaoondoka Simba na hao wanaokuja wapate wachezaji bora zaidi ya hawa, ili angalau isitumike muda mrefu sana kuijengea timu. Unajua mchezaji mzuri wanasema anakuwa na uwezo wa kuweza kucheza katika mazingira yoyote, na ndiko tunakumhesabu mchezaji mzuri. Any situation kwenye football game anaweza kabadilika, lakini mchezaji mzuri na bora anaweza akacheza hivyo. Lakini mchezaji akiwa anahitaji muda sana kwenye timu inayoshiriki michuano mingi ni hasara. Kwa hawa watakuwa wapate wachezaji ambao katika mazingira yote ambayo Simba wanahitaji waweze kukopa haraka ili wapate faida. Kwa hiyo ni eneo ambalo unawatazama kama wanaweza kunufaika hivyo, hao wanaondoka basi watakaokuja wawe ni wepesi ambao wataendana na mazingira. Lakini ikienda kinyume na hilo, badala yake itakuwa ni mtihani. Itakuwa ni mtihani mzito.
Unawapa muda wa let's say labda range ya miaka mingapi Simba kurejesha mataji yake?
Inategemea, kuna wakati unaweza kuunganisha wachezaji bora kwa muda mfupi wakakupa faida. Na tukiyasema hayo tuna ushahidi.
Yes.
Ziko timu za taifa lakini zenyewe zina tofauti kidogo, kwa sababu timu za taifa Yanga walifagia, lakini hawakufagia siku moja, walikuwa wanafagia taratibu taratibu.
Hata Yanga walivyofagia si walienda Kongo?
Kwa hiyo nini nasema kwamba inaweza ikategemea tukapata maajabu tu. Unaweza ukaleta watu wakaenda hivyo hivyo wakajishindia ubingwa. Lakini naamini kwamba kujenga timu ya muda mrefu kwa ubora pia inahitaji muda.
Yeah.
Inahitaji muda. Isipungue mwaka mmoja, kwa sababu mfumo wa sasa hivi wa football umetoka kule, uko kwenye signing sana. Kwa hiyo ni kuunganisha watu walikuwa bora hivyo. Lakini pia signing zinategemea. Kuna mtu anaunganisha wachezaji kisayansi kabla hawajaja.
Yeah.
Kwamba anavyocheza David, anavyocheza Mkalaboko, anavyocheza mtu mwingine, wanavyofanana hawa, tunaweza kupata chemistry ya haraka. Kwa hiyo chemistry inaunganishwa kwenye signing. Sasa kama watafanya chemistry signing, ukaunganisha wachezaji vile ulivyo wachunguza walivyo na jinsi mnavyowasajili, timu inaweza kuclick muda mfupi. Sasa kama ajabu atamsimu akafanya maajabu. Lazima football tuizungumzie katika sura hiyo. Wanasema there is more than one truth in the football.
Yeah.
Hii ni kanuni ya kimpira na makocha wote duniani wanajua. Kuna ukweli zaidi ya mmoja kwenye football. Leo unaweza kusema hii haifai, lakini wapo watu waliojenga timu kwa muda mfupi wakapata mafanikio. Na zipo miongoni mwa timu za kariba hiyo. Nani ajui kikosi cha AC Milan chini ya mkurugenzi Beppe?
Yes.
Marota mbona alitengeneza timu tu kwenye, wanasema ilikuwa ni coordinated signing, kwamba watu wamekaa hapa, lete Lukaku hapa, lete huyu hapa, lete huyu, hawa wanaunganisha kemisi hapa, toa kina Ashraf Hakimi, hatutaki wachezaji vijana, hatuna fedha za kukaa nao mikataba mirefu, toa hawa waondoke, kwa hiyo tunafanya twende hivi. Wameleta watengeneza timu muda mfupi. Tumemwona msimu uliopita alikwenda UEFA Champions League mpaka finali, anatolewa na Manchester City. Maana yake ni nini? Unajenga timu katika mfumo huo. Lakini msimu huu tumeona pia mabingwa tena wa Italy, ni mfumo wa namna ya kuzifanya signing kwa ubora.
Wow. Mimi nikushukuru sana, lakini mpaka sasa Simba wana striker wanaotajwa naambiwa wameingiliwa dili la Siji Poku kutokea pale ASEC Mimosas. Al Hilal Omdurman pia wamevamia hilo dili, wanamtaka na ni swala la pesa. Lakini mpaka sasa hivi wanatajwa tu mawinga, Rick Banda Mutale ametajwa, Elie Mpanzu pia kutokea pale Kongo, AS Vita Club. Lakini bado katika eneo la ushambuliaji ambao ndio sehemu nyeti, Simba hawajapata mtu sahihi, mpaka muda huu hawajaweza kuwa na hiyo direction.
Nafikiri kwa kuwa wako mawindoni, tusubiri tuone.
Tusubiri.
Kwa kuwa wako mawindoni tusubiri tuone, lakini naamini wakimpata mshambuliaji bora zaidi akaungana na mchezaji kama David Michael, nani, Michael Koblan, namzungumzia nani, Michael Koblan funga funga, ambayo kiuhalisia watu hawajui.
Mutale, Kobla Fred. Funga funga.
Simba walitumia ramli ya kisayansi namna ya kuacha wachezaji wao wa kimataifa hawa hasa wanaocheza eneo la mbele, lakini katika orodha ya wapiga ramli wao wasiopungua sita ni mmoja tu ndo alimpa nafasi ya pili, Koblan Michael. Wote walimpa nafasi ya kwanza, ni mchezaji anayetakiwa kubaki, na sote tunajua bora aliofanya kwa mechi chache. Kwa hivyo kama kunapatikana mshambuliaji bora mwingine akaungana na Koblan, maana yake timu yao inakwenda kujengwa kwa ubora. Watu wasiende kubeza watu. Koblan alikuwa na msimu mzuri kwa mechi chache. Kwa hiyo hata wataalamu wao wapiga ramli wa kisayansi waliokuwa wamewapelekea kwa mujibu wa taarifa zangu mimi nilizokuwa nazo na ninachokifahamu kutoka kwa wapiga ramli ambao tumekuwa tuna mashirikiano nao, wanathibitisha kwa Tanzania miongoni mwa wachezaji ambao wapiga ramli sita ni mmoja pekee alimpa nafasi ya pili Koblan kwamba asiachwe. Wote watano walimpa nafasi ya kwanza kwamba huyu anatakiwa abaki.
Bwana.
Maana yake Koblan amekuwa na takwimu nzuri. Sasa kama atapatikana mtu bora, maana yake safu yao ya ushambuliaji ni kuiharmonize tu, hawajaibomoa. Naona baki naye Koblan. Kama ulikuwa hujui yupo huyu.
Harmonize yupi?
Funga funga yupo.
Harmonize yupi unamsema wewe?
Wakipata mtu mwingine wa kuharmonize, wa kuongezea, sio Harmonize Konde Gang.
Wako Harmonize. Nikasema kwa boy tena.
Wakipata mtu mwingine wa kuharmonize kama huyo kutoka ASEC Mimosas akaungana na Koblan, maana yake kwenye safu yao ya ushambuliaji inaenda kuongezewa kitu.
Bwana, madini hapo hapa. Tuyabakize kidogo majina yanayotajwa sana pale Msimbazi kwa sasa. Ukiachana na Lameck Lawi ambaye tayari wameshamsaini kandarasi na ameshatangazwa, amepewa welcome, ni pamoja na Joshua Mutale, winga teleza huyu ambaye anacheza Power Dynamos pale Zambia, na tunaambiwa Crescentius Magori ameshamalizana naye. Kinachosalia sasa hivi ni kumpa tu welcome na karibu Msimbazi. Mwamba yule pale kule alikuwa anavaa jezi namba 7 pale Simba, jezi namba 7 imeachwa pale. Nani ataenda kumwachia ile? Maana sasa naambiwa kwamba jezi namba 7 anayo. Okwi pia alishawahi kuivaa hiyo namba. Joshua Mutale ni mchezaji wa namna gani? Ni winga wa namna gani? Niko na mtaalam super coach atatuambia kitaalamu Joshua Mutale ni mchezaji wa namna gani, atainufaisha vipi Simba kuelekea ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, leo nahakikisha unawaambia watu vitu ambavyo wanavitaka.
Ndio.
Watu wana Simba wanataka kusikia vitu kwamba huyu ni mali. Maana kuna watu wanasajiliwa pale alafu msimu haujaisha, kina Junior Lukosa ngoma ile kakataa pale, kina Perfect Chikwende ngoma ikakataa pale.
Tumeona
Unaona bwana, wengi tu kina Duncan Nyoni ngoma ikakataa pale, wengi sana.
nione imekataa.
Lakini Joshua Mutale ni mchezaji wa namna gani?
Kwanza lazima tuseme kitu kimoja David, na watu ambao wanafuatilia wanasema kitu kizuri hakikamiliki kuwa kizuri, lazima kituthibitishie ubora.
Ndio.
Ndio Waingereza wanasema good is not good enough as long as better is possible, kwamba kitu kizuri hicho hakiwezi kuwa kizuri mpaka kithibitishe ubora.
Wow. Ndio.
Umemtaja Duncan, alikuwa mchezaji mzuri, lakini alipokuja Simba hakuthibitisha ubora.
Yes. Yes.
Umetaja kina Chikwende vile vile, tuliwatazama kama wachezaji wazuri, walipokuja Simba hawakuthibitisha ubora.
Yeah.
Joshua Mutale ni mchezaji mzuri, lakini tunasubiri kuona ubora wake kwenye eneo gani. Huyu ni mchezaji ambaye kwanza sifa yake kwanza ni ukakamavu.
Ndio.
Unajua ni mchezaji ambaye ana nguvu, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye ni aggressive, ana nguvu. Lakini ninachokipenda kutoka kwake ni mambo matatu ya msingi sana kwa mcheza mpira, haswa kwa nyakati hizi timu ambazo zinahitaji wachezaji wakakamavu na wapambanaji.
Ndio.
Kwanza, Joshua Mutale ni mzuri sana kwa kasi, wanasema football pace. Ni mtu ambaye ana kasi na kasi yake imegawanyika kwenye maeneo matatu. Unajua tunahesabu kasi ya mikimbio kwenye matukio, wanasema sprinting all over the pitch offensively na defensively.
Yeah. Yeah.
Unakimbia kwenye matukio timu inapotafuta mpira, maana yake kwenye defense, timu inaposhambulia offensively, namna gani unaenda kwenye nafasi. Lakini pia ana dribbling skills nzuri, ana pace kwenye dribbling, ukokotaji.
Kasi ya ukokotaji, lakini pia ana ile technical ability.
Yeah.
Kwa sasa technical ability ikoje? Uwezo wake wa kiufundi ambao unaendana na kasi. Nafikiri kunaona wapo wachezaji ambao wana uwezo sana wa kiufundi lakini unaona wanacheza taratibu.
Yeah.
Mithili yake ni Ibrahim Ajibu Migomba. Ana ufundi sana lakini anacheza taratibu.
Migomba Kadabra sana.
Ili unaweza usijue, ndio nakwambia hapa leo. Ajibu fundi lakini anacheza taratibu. Sasa maana yake ukipata zile mechi ambazo zina haraka, sio ufundi wa haraka. Sasa tunachoangalia ni yule fundi ambaye yuko quick.
Kama Kipre Junior hivi.
Kipre Junior ni quick.
Yeah.
Juzi watu wamemuona Nico Williams ni quick. Fundi lakini anacheza haraka.
Yeah.
Kwa hivyo ukimwangalia Mutale hiyo sifa anayo na ukakamavu. Lakini sasa tunarudi pale pale. Uzuri wake ututhibitishie uzuri, sio kwa uzuri tu, tuone na ubora. Sasa ubora ndio mashabiki wa Simba wanataka kujua.
Yes.
Nimesema huyu mchezaji ana kasi, kila mmoja anajua, na mimi nafahamu, nimemuona, namfuatilia. Ana nguvu, tunafahamu, tumemwona, anafuatilia. Anaweza kwenda kwenye nafasi, tunamuona, anafuatilia. Lakini vile vile ni fundi, kwa maana ya kwamba nafasi anayocheza inahitaji ufundi, tumeona, anafuatilia. Lakini ubora ni kwenda kuonyesha kitu kinaitwa GP, wanasema great display. Yale mambo ambayo mashabiki wa Simba wanatarajia ni kuleta kitu ambacho kitakuwa kina tija kwenye timu yao. Kwa hivyo
Ana uhatari gani akiwa uwanjani Joshua Mutale? Kwa sababu kila mchezaji ana uhatari wake. Kipre Junior ni hatari katika final third, anafahamika, lakini pia ana uwezo kukokota kutoka chini au kujitengenezea. Ni mpishi ambaye anaweza akatengeneza akala akaoga mwenyewe. Ye Mutale uhatari wake uko wapi?
analazimisha nafasi, na hiki ndio kitu ambacho siku za hivi karibuni Simba wamekosa mchezaji ambaye analazimisha nafasi, na ndio maana wamekuwa ukiona wanalalamika kwamba mchezaji ambaye wanakuwa wamewekwa katikati ya mistari ya walinzi hawana mchezaji anayelazimisha nafasi, na ndio kilio cha Simba sana sana sana.
Ndio.
Alikuwa mchezaji wa kariba hiyo, lakini nguvu yake ilipungua kwa sababu ya umri, alikuwa ni Saido, lakini huyu Mutale analazimisha nafasi.
Kama Aziz Ki pale Yanga.
Analazimisha nafasi.
Nafasi ya.
Sasa mchezaji anayelazimisha nafasi ni mchezaji muhimu sana, kwa sababu kuna wakati timu inakuwa imefungwa katika mfumo wa kucheza na opponent wenu. Kwa hiyo lazima muwe na mtu mchezaji ambaye analazimisha nafasi, anaweza kwenda kwenye underlap, nafasi za mbele, anaweza kuforce watu akawa disorganize kwa nguvu, kwa nafasi kwenda kwenye mikimbio, lakini pia ufundi wake kwa faida ya Mutale ni kulazimisha nafasi.
Yeah.
Kwa hivyo kama watampata na wakampata katika ubora wake, ni moja ya mchezaji bora sana ambaye nategemea Simba watakuwa ni moja ya usajili mzuri, kwa sababu anaweza kufanya vitu.
Wow, umeelezea kitaalamu sana kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kuforce, kuunlock ile defense. Yaani yeye mwenyewe analazimisha pia kwa kupiga pia mashuti ya mbali. Simba amekuwa na tabia ya kuwa na kona nyingi alafu haweki mipira kambani. Joshua anasifika sana zile second ball kuweza kuzuia na kuweka mipira kama Faisal alivyokuwa anafanya. Wanadhani sasa wamepata dawa katika maeneo hayo?
Bila shaka kama watakuwa wananufaika na ile mishimo inayodondoka, mipira inayodondoka kwenye mashimo na uwepo wa Joshua, wanakwenda kunufaika. Kwa hiyo wamepata mchezaji ambaye ana uwezo huo, mimi sina shaka nao. Zaidi tu ni kwamba aweze kwenda na tempo ya game. Unajua wakati tunafanya hizi sajili zote tukumbuke, si ligi yetu ya saba barani Afrika.
Yes.
Hawa wanatoka ligi ambayo iko chini na ya kwetu.
Yeah.
Sisi tuna michuano mingi, kuna vitu vyetu, vilabu vyetu vinashiriki klabu bingwa tena vikiwa vimeishia matabaka fulani ambayo yako juu kuliko vilabu wanavyocheza. Kwa hiyo tunarudi pale pale, anaweza akawa mzuri lakini aendane na ubora. Hivi ligi yetu sisi imekuwa bora. Sasa swala la kuwa bora ni kitu ambacho tusubiri kuona, kwa sababu anatoka ligi ambayo iko chini kidogo na ya kwetu, lakini hilo ndio tunaosubiri kuliona. Kwa hiyo wakati tunayazungumza haya yote, tuangalie mahitaji ya ligi anayocheza na mahitaji ya vilabu wanavyocheza, kwa sababu mwakani tunaona shirikisho Simba.
Yes.
Naamini Joshua ni maeneo ambayo anabidi athibitishe ubora wake katika sura ya Afrika. Kwa wakati wote tunayazungumza hayo maeneo tusisahau kuyaweka wazi kwamba ni mchezaji mzuri, lakini uzuri hautoshi tu mpaka uthibitishe ubora.
Ndio. Kabisa.
Sasa ubora ni michuano ambayo Simba wanashiriki, na yeye kama atakwenda kuonyesha yale mambo ambayo kila mmoja anataraji kuyaona.
Yeah. Unadhani Simba kwa nini wanakimbia Zambia? Maana ukiachana na Joshua Mutale anatajwa Kevin Kapumbu au KP aliwahi kuwafunga Yanga Afrika kwa kitu kibaya.
KP bila shaka.
Tundamani akatunga wimbo Kapumbu kati ya doa. Si ndio? Wakumbuke ile?
Naikumbuka.
Kevin Kapumbu. Mimi ni mzee wa Friji Bovu kwa sababu majina siogopi kuyatamka. Kevin Kapumbu yule, na nimeambiwa ni kiungo wa chini naye Simba naye wanamhitaji. Wakati huo Rick Banda pia naye na miongoni mwao.
Ni miongoni mwao.
Kwa nini wanaangalia zaidi Zambia na sio Kongo kama ambavyo Yanga wanafanya?
Wamekuwa na matunda mazuri kwa sababu Zambia ndiko walikompata Clatous Chota Chama, na ambaye amekuwa kwa muda mrefu ametoa mafanikio klabu ya Simba, licha kwamba amekuwa na overstay kakaa muda mrefu kakuwa na matarajio, lakini Zambia ndiko walikompata
Hata Sunzu, Felix Mwamba,
Felix, wakampata yule aliondoka Larry Bwalya kwa ubora mkubwa.
Rali.
Kwa hiyo manake wamepata ile acidic. Ligi ya Zambia imekuwa ina donate Kwenye plani za Simba katika usajili. Kwa hivyo ni eneo ambalo tayari wana mazoea nalo, wamekuwa wakifaidika nalo. Kwa hiyo pengine ni hoja ya kimazingira ndio inawapelekea kujaribu kuchukua wachezaji. Lakini hivyo hivyo wamekuwa wakichukua wachezaji Zambia wakitazamika kama kawaida, wakija huko na trend. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo wanaliangalia mwenendo wao kupata wachezaji wa Zambia inakuwa haiwafanyi wasahau. Wanasema chaka lako ule ulizoea lazima utarudi tu. Kwa hiyo Simba chaka lao Zambia. Kwa hiyo hilo halishtui, kama ambavyo tumeona Yanga pia wamenufaika siku za hivi karibuni Zambia kiasi, lakini zaidi tumeona wakinufaika Kongo ambako wamekuwa wakipata wachezaji wazuri kutoka ligi za huko.
Kongo. Kwa hiyo Simba wakifanikiwa kuwachota wale wote ambao wanawataka na wakawatia pale, alafu Mwamba Lusaka still akaendelea kustay pale, ina maana hawatapata kazi ngumu sana kuweza kutengeneza timu yao, kwa sababu sasa hivi wanafagia.
Sina shaka. Kubwa ni hawa wachezaji wanaoondoka Simba na hao wanaokuja wapate wachezaji bora zaidi ya hawa, ili angalau isitumike muda mrefu sana kuijengea timu. Unajua mchezaji mzuri wanasema anakuwa na uwezo wa kuweza kucheza katika mazingira yoyote, na ndiko tunakumhesabu mchezaji mzuri. Any situation kwenye football game anaweza kabadilika, lakini mchezaji mzuri na bora anaweza akacheza hivyo. Lakini mchezaji akiwa anahitaji muda sana kwenye timu inayoshiriki michuano mingi ni hasara. Kwa hawa watakuwa wapate wachezaji ambao katika mazingira yote ambayo Simba wanahitaji waweze kukopa haraka ili wapate faida. Kwa hiyo ni eneo ambalo unawatazama kama wanaweza kunufaika hivyo, hao wanaondoka basi watakaokuja wawe ni wepesi ambao wataendana na mazingira. Lakini ikienda kinyume na hilo, badala yake itakuwa ni mtihani. Itakuwa ni mtihani mzito.
Unawapa muda wa let's say labda range ya miaka mingapi Simba kurejesha mataji yake?
Inategemea, kuna wakati unaweza kuunganisha wachezaji bora kwa muda mfupi wakakupa faida. Na tukiyasema hayo tuna ushahidi.
Yes.
Ziko timu za taifa lakini zenyewe zina tofauti kidogo, kwa sababu timu za taifa Yanga walifagia, lakini hawakufagia siku moja, walikuwa wanafagia taratibu taratibu.
Hata Yanga walivyofagia si walienda Kongo?
Kwa hiyo nini nasema kwamba inaweza ikategemea tukapata maajabu tu. Unaweza ukaleta watu wakaenda hivyo hivyo wakajishindia ubingwa. Lakini naamini kwamba kujenga timu ya muda mrefu kwa ubora pia inahitaji muda.
Yeah.
Inahitaji muda. Isipungue mwaka mmoja, kwa sababu mfumo wa sasa hivi wa football umetoka kule, uko kwenye signing sana. Kwa hiyo ni kuunganisha watu walikuwa bora hivyo. Lakini pia signing zinategemea. Kuna mtu anaunganisha wachezaji kisayansi kabla hawajaja.
Yeah.
Kwamba anavyocheza David, anavyocheza Mkalaboko, anavyocheza mtu mwingine, wanavyofanana hawa, tunaweza kupata chemistry ya haraka. Kwa hiyo chemistry inaunganishwa kwenye signing. Sasa kama watafanya chemistry signing, ukaunganisha wachezaji vile ulivyo wachunguza walivyo na jinsi mnavyowasajili, timu inaweza kuclick muda mfupi. Sasa kama ajabu atamsimu huu akafanya maajabu. Lazima football tuizungumzie katika sura hiyo. Wanasema there is more than one truth in the football.
Yeah.
Hii ni kanuni ya kimpira na makocha wote duniani wanajua. Kuna ukweli zaidi ya mmoja kwenye football. Leo unaweza kusema hii haifai, lakini wapo watu waliojenga timu kwa muda mfupi wakapata mafanikio. Na zipo miongoni mwa timu za kariba hiyo. Nani ajui kikosi cha AC Milan chini ya mkurugenzi Beppe Marotta?
Yes.
Mbona alitengeneza timu tu kwenye, wanasema ilikuwa ni coordinated signing, kwamba watu wamekaa hapa, lete Lukaku hapa, lete huyu hapa, lete huyu, hawa wanaunganisha chemistry hapa, toa kina Ashraf Hakimi, hatutaki wachezaji vijana, hatuna fedha za kukaa nao mikataba mirefu, toa hawa waondoke. Kwa hiyo tunafanya twende hivi. Wameleta watengeneza timu muda mfupi. Tumemwona msimu uliopita alikwenda UEFA Champions League mpaka finali, anatolewa na Manchester City. Maana yake ni nini? Unajenga timu katika mfumo huo. Lakini msimu huu tumeona pia mabingwa tena wa Italy, ni mfumo wa namna ya kuzifanya signing kwa ubora.
Wow. Mimi nikushukuru sana, lakini mpaka sasa Simba striker wanaotajwa naambiwa wameingiliwa dili la Siji Poku kutokea pale ASEC Mimosas. Al Hilal Omdurman pia wamevamia hilo dili, wanamtaka na ni swala la pesa. Lakini mpaka sasa hivi wanatajwa tu mawinga, Rick Banda Mutale, ametajwa Elie Mpanzu pia kutokea pale Kongo, AS Vita Club. Lakini bado katika eneo la ushambuliaji ambao ndio sehemu nyeti, Simba hawajapata mtu sahihi, mpaka muda huu hawajaweza kuwa na hiyo direction.
Nafikiri kwa kuwa wako mawindoni, tusubiri tuone.
Tusubiri.
Kwa kuwa wako mawindoni tusubiri tuone, lakini naamini wakimpata mshambuliaji bora zaidi akaungana na mchezaji kama David Michael, nani, Michael Koblan, namzungumzia nani, Michael Koblan funga funga, ambayo kiuhalisia watu hawajui.
Kobla Fred. Funga funga.
Simba walitumia ramli ya kisayansi namna ya kuacha wachezaji wao wa kimataifa hawa hasa wanaocheza eneo la mbele, lakini katika orodha ya wapiga ramli wao wasiopungua sita ni mmoja tu ndio alimpa nafasi ya pili, Koblan Michael. Wote walimpa nafasi ya kwanza, ni mchezaji anayetakiwa kubaki, na sote tunajua bora aliofanya kwa mechi chache. Kwa hivyo kama kunapatikana mshambuliaji bora mwingine akaungana na Koblan, maana yake timu yao inakwenda kujengwa kwa ubora. Watu wasiende kubeza watu. Koblan alikuwa na msimu mzuri kwa mechi chache. Kwa hiyo hata wataalamu wao wapiga ramli wa kisayansi walikuwa wamewapelekea kwa mujibu wa taarifa zangu mimi nilizokuwa nazo na ninachokifahamu kutoka kwa wapiga ramli ambao tumekuwa tuna mashirikiano nao, wanathibitisha kwa Tanzania miongoni mwa wachezaji ambao wapiga ramli sita ni mmoja pekee alimpa nafasi ya pili Koblan kwamba asiachwe. Wote watano walimpa nafasi ya kwanza kwamba huyu anatakiwa abaki.
Bwana.
Maana yake Koblan amekuwa na takwimu nzuri. Sasa kama atapatikana mtu bora, maana yake safu yao ya ushambuliaji ni kuiharmonize tu.
Hawajaibomoa. Na wanabaki naye Koblan. Kama ulikuwa hujui yupo huyo.
Harmonize yupi?
Funga funga yupo.
Harmonize yupi unamsema wewe?
Wakipata mtu mwingine wa kuharmonize, wa kuongezea, sio Harmonize Konde Gang.
Wako Harmonize. Ah. Nikasema kwa boy tena.
Wakipata mtu mwingine wa kuharmonize kama huyo kutoka ASEC Mimosas akaungana na Koblan, manake kwenye safu yao ya ushambuliaji inaenda kuongezewa kitu.
Bana, madini hapo hapa tuyabakize kidogo.
Kokotaji. Lakini pia ana ile technical ability.
Ya.
Kwa sasa technical ability ikoje? Uwezo wake wa kiufundi ambao unaendana na kasi. Nafikiri kunaona wapo wachezaji ambao wana uwezo sana wa kiufundi lakini unaona wanacheza taratibu.
Ya.
Mithili yake ni Ibrahim Ajibu Migomba. Ana ufundi sana lakini anacheza taratibu.
Migomba kadabra. Sana.
Ili unaweza usijue, ndio nakwambia hapa leo. Ajibu fundi lakini anacheza taratibu. Sasa maana yake ukipata zile mechi ambazo zina haraka, sio ufundi wa haraka. Sasa tunachoangalia ni yule fundi ambaye yuko quick.
Kama Kipre Junior hivi.
Kipre Junior ni quick.
Ya.
Juzi watu wamemuona Nico Williams ni quick. Fundi lakini anacheza haraka.
Ya.
Kwa hivyo ukimwangalia Mutale hiyo sifa anayo na ukakamavu. Lakini sasa tunarudi pale pale. Uzuri wake ututhibitishie uzuri, sio kwa uzuri tu, tuone na ubora. Sasa ubora ndio mashabiki wa Simba wanataka kujua.
Yes.
Nimesema huyu mchezaji ana kasi, kila mmoja anajua, na mimi nafahamu, nimemuona, namfuatilia. Ana nguvu, tunafahamu, tumemwona, anafuatilia. Anaweza kwenda kwenye nafasi, tunamuona, anafuatilia. Lakini vile vile ni fundi, kwa maana ya kwamba nafasi anayocheza inahitaji ufundi, tumeona, anafuatilia. Lakini ubora ni kwenda kuonyesha kitu kinaitwa GP, wanasema great display. Yale mambo ambayo mashabiki wa Simba wanatarajia ni kuleta kitu ambacho kitakuwa kina tija kwenye timu yao. Kwa hivyo
Ana uhatari gani akiwa uwanjani Joshua Mutale? Kwa sababu kila mchezaji ana uhatari wake. Kipre Junior ni hatari katika final third. Anafahamika, lakini pia ana uwezo kukokota kutoka chini au kujitengenezea. Ni mpishi ambaye anaweza akatengeneza akala akaoga mwenyewe. Ye Mutale uhatari wake uko wapi?
analazimisha nafasi.
Ndio.
Na hiki ndio kitu ambacho siku za hivi karibuni Simba wamekosa mchezaji ambaye analazimisha nafasi. Na ndio maana wamekuwa ukiona wanalalamika kwamba mchezaji ambaye wanakuwa wamewekwa katikati ya mistari ya walinzi hawana mchezaji anayelazimisha nafasi. Na ndio kilio cha Simba sana sana sana. Alikuwa mchezaji wa karibu hiyo, lakini nguvu yake ilipungua kwa sababu ya umri, alikuwa ni Saido. Lakini huyu Mutale analazimisha nafasi.
Kama Aziz Ki pale Yanga.
Analazimisha nafasi.
Nafasi ya.
Sasa mchezaji anayelazimisha nafasi ni mchezaji muhimu sana, kwa sababu kuna wakati timu inakuwa imefungwa katika mfumo wa kucheza na opponent wenu.
Ya.
Kwa lazima muwe na mtu mchezaji ambaye analazimisha nafasi, anaweza kwenda kwenye underlap, nafasi za mbele, anaweza kuforce watu akawa disorganize kwa nguvu, kwa nafasi kwenda kwenye mikimbio, lakini pia ufundi wake kwa faida ya Mutale ni kulazimisha nafasi. Kwa hivyo kama watampata na wakampata katika ubora wake, ni moja ya mchezaji bora sana ambaye nategemea Simba watakuwa ni moja ya usajili mzuri, kwa sababu anaweza kufanya vitu.
Wow, umeelezea kitaalamu sana kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kuforce, kuunlock ile defense. Yaani yeye mwenyewe analazimisha pia kwa kupiga pia mashuti ya mbali. Simba amekuwa na tabia ya kuwa na kona nyingi alafu haweki mipira kambani. Joshua anasifika sana zile second ball kuweza kuzuia na kuweka mipira kama Faisal alivyokuwa anafanya. Wanadhani sasa wamepata dawa katika maeneo hayo?
Bila shaka kama watakuwa wananufaika na ile mishimo inayodondoka, mipira inayodondoka kwenye mashimo na uwepo wa Joshua, wanakwenda kunufaika. Kwa hiyo wamepata mchezaji ambaye ana uwezo huo, mimi sina shaka nao. Zaidi tu ni kwamba aweze kwenda na tempo ya game. Unajua wakati tunafanya hizi sajili zote tukumbuke si ligi yetu ya saba barani Afrika.
Yes.
Hawa wanatoka ligi ambayo iko chini na ya kwetu.
Yeah.
Sisi tuna michuano mingi, kuna vitu vyetu, vilabu vyetu vinashiriki klabu bingwa tena vikiwa vimeishia matabaka fulani ambayo yako juu kuliko vilabu wanavyocheza. Kwa hiyo tunarudi pale pale, anaweza akawa mzuri lakini aendane na ubora. Hivi ligi yetu sisi imekuwa bora. Sasa swala la kuwa bora ni kitu ambacho tusubiri kuona, kwa sababu anatoka ligi ambayo iko chini kidogo na ya kwetu, lakini hilo ndio tunaosubiri kuliona. Kwa hiyo wakati tunayazungumza haya yote, tuangalie mahitaji ya ligi anayocheza na mahitaji ya vilabu wanavyocheza, kwa sababu mwakani tunaona shirikisho Simba.
Yes.
Naamini Joshua ni maeneo ambayo anabidi athibitishe ubora wake katika sura ya Afrika. Kwa wakati yote tunayazungumza hayo maeneo tusisahau kuyaweka wazi kwamba ni mchezaji mzuri, lakini uzuri hautoshi tu mpaka uthibitishe ubora.
Ndio. Kabisa.
Sasa ubora ni michuano ambayo Simba wanashiriki, na yeye kama atakwenda kuonyesha yale mambo ambayo kila mmoja anataraji kuyaona.
Yeah. Unadhani Simba kwa nini wanakimbia Zambia? Maana ukiachana na Joshua Mutale anatajwa Kevin Kapumbu au KP aliwahi kuwafunga Yanga Afrika kwa kitu kibaya.
KP bila shaka.
Tundamani akatunga wimbo Kapumbu kati ya doa. Si ndio? Wakumbuke ile?
Naikumbuka.
Kevin Kapumbu. Mimi ni mzee wa Free kwa sababu majina siogopi kuyatamka. Kevin Kapumbu yule, na nimeambiwa ni kiungo wa chini naye Simba naye wanamhitaji. Wakati huo Rick Banda pia naye na miongoni mwao.
Ni miongoni mwao.
Kwa nini wanaangalia zaidi Zambia na sio Kongo kama ambavyo Yanga wanafanya?
Wamekuwa na matunda mazuri kwa sababu Zambia ndiko walikompata Clatous Chota Chama, na ambaye amekuwa kwa muda mrefu ametoa mafanikio klabu ya Simba, licha kwamba amekuwa na overstay kakaa muda mrefu kakuwa na matajio, lakini Zambia ndiko walikompata
Hata Sunzu, Felix Mwamba,
Felix, wakampata yule aliondoka Larry Bwalya, kwa ubora mkubwa.
Rali.
Kwa hiyo manake wanamepata ile acidic.
Ligi ya Zambia imekuwa ina donate kwenye plani za Simba katika usajili. Kwa hivyo ni eneo ambalo tayari wana mazoea nalo, wamekuwa wakifaidika nalo. Kwa hiyo pengine ni hoja ya kimazingira ndio inawapelekea kujaribu kuchukua wachezaji. Lakini hivyo hivyo wamekuwa wakichukua wachezaji Zambia wakitazamika kama kawaida, wakija huko na trend. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo wanaliangalia mwenendo wao kupata wachezaji wa Zambia inakuwa haiwafanyi wasahau. Wanasema chaka lako ule ulizoea lazima utarudi tu. Kwa hiyo Simba chaka lao Zambia. Kwa hiyo hilo halishtui, kama ambavyo tumeona Yanga pia wamenufaika siku za hivi karibuni Zambia kiasi, lakini zaidi tumeona wakinufaika Kongo ambako wamekuwa wakipata wachezaji wazuri kutoka ligi za huko.
Kongo. Kwa hiyo Simba akifanikiwa kuwachota wale wote ambao wanawataka na wakawatia pale, alafu Mwamba Lusaka still akaendelea kustay pale, ina maana hawatapata kazi ngumu sana kuweza kutengeneza timu yao, kwa sababu sasa hivi wanafagia.
Sina shaka kubwa ni hawa wachezaji wanaoondoka Simba na hao wanaokuja wapate wachezaji bora zaidi ya hawa, ili angalau isitumike muda mrefu sana kuijengea timu. Unajua mchezaji mzuri wanasema anakuwa na uwezo wa kuweza kucheza katika mazingira yoyote, na ndiko tunakumhesabu mchezaji mzuri. Any situation kwenye football game anaweza kabadilika, lakini mchezaji mzuri na bora anaweza akacheza hivyo. Lakini mchezaji akiwa anahitaji muda sana kwenye timu inayoshiriki michuano mingi ni hasara. Kwa hawa watakuwa wapate wachezaji ambao katika mazingira yote ambayo Simba wanahitaji waweze kukopa haraka ili wapate faida. Kwa hilo ni eneo ambalo unawatazama kama wanaweza kunufaika hivyo. Hao wanaondoka basi watakaokuja wawe ni wepesi ambao wataendana na mazingira. Lakini ikienda kinyume na hilo, badala yake itakuwa ni mtihani. Itakuwa ni mtihani mzito.
Unawapa muda wa let's say labda range ya miaka mingapi Simba kurejesha mataji yake?
Inategemea, kuna wakati unaweza kuunganisha wachezaji bora kwa muda mfupi wakakupa faida. Na tukiyasema hayo tuna ushahidi.
Yes.
Ziko timu za taifa lakini zenyewe zina tofauti kidogo, kwa sababu timu za taifa Yanga walifagia, lakini hawakufagia siku moja, walikuwa wanafagia taratibu taratibu.
Hata Yanga walivyofagia si walienda Kongo?
Kwa hiyo nini nasema kwamba inaweza ikategemea tukapata maajabu tu. Unaweza ukaleta watu wakaenda hivyo hivyo wakajishindia ubingwa. Lakini naamini kwamba kujenga timu ya muda mrefu kwa ubora pia inahitaji muda.
Yeah.
Inahitaji muda. Isipungue mwaka mmoja, kwa sababu mfumo wa sasa hivi wa football umetoka kule, uko kwenye signing sana. Kwa hiyo ni kuunganisha watu walikuwa bora hivyo. Lakini pia signing zinategemea. Kuna mtu anaunganisha wachezaji kisayansi kabla hawajaja.
Yeah.
Kwamba anavyocheza David, anavyocheza Mkalaboko, anavyocheza mtu mwingine, wanavyofanana hawa, tunaweza kupata chemistry ya haraka. Kwa hiyo chemistry inaunganishwa kwenye signing. Sasa kama watafanya chemistry signing, ukaunganisha wachezaji vile ulivyowachunguza walivyo na jinsi mnavyowasajili, timu inaweza kuklik muda mfupi. Sasa kama ajabu atamsimu huu akafanya maajabu. Lazima football tuizungumzie katika sura hiyo. Wanasema there is more than one truth in the football.
Yeah.
Hii ni kanuni ya kimpira na makocha wote duniani wanajua. Kuna ukweli zaidi ya mmoja kwenye football. Leo unaweza kusema hii haifai, lakini wapo watu waliojenga timu kwa muda mfupi wakapata mafanikio. Na zipo miongoni mwa timu za kariba hiyo. Nani hajui kikosi cha AC Milan chini ya mkurugenzi Beppe Marotta?
Yes.
Mbona alitengeneza timu tu kwenye, wanasema ilikuwa ni coordinated signing, kwamba watu wamekaa hapa, lete Lukaku hapa, lete huyu hapa, lete huyu, hawa wanaunganisha chemistry hapa, toa kina Ashraf Hakimi, hatutaki wachezaji vijana, hatuna fedha za kukaa nao mikataba mirefu, toa hawa waondoke. Kwa hiyo tunafanya twende hivi. Wameleta watengeneza timu muda mfupi. Tumemwona msimu uliopita alikwenda UEFA Champions League mpaka finali, anatolewa na Manchester City. Maana yake ni nini? Unajenga timu katika mfumo huo. Lakini msimu huu tumeona pia mabingwa tena wa Italy, ni mfumo wa namna ya kuzifanya signing kwa ubora.
Wow. Mimi nikushukuru sana, lakini mpaka sasa Simba striker wanaotajwa naambiwa wameingiliwa dili la Siji Poku kutokea pale ASEC Mimosas. Al Hilal Omdurman pia wamevamia hilo dili, wanamtaka na ni swala la pesa. Lakini mpaka sasa hivi wanatajwa tu mawinga, Rick Banda Mutale, ametajwa Elie Mpanzu pia kutokea pale Kongo, AS Vita Club. Lakini bado katika eneo la ushambuliaji ambao ndio sehemu nyeti, Simba hawajapata mtu sahihi, mpaka muda huu hawajaweza kuwa na hiyo direction.
Nafikiri kwa kuwa wako mawindoni, tusubiri tuone.
Tusubiri.
Kwa kuwa wako mawindoni tusubiri tuone, lakini naamini wakimpata mshambuliaji bora zaidi akaungana na mchezaji kama David Michael, nani, Michael Koblan, namzungumzia nani, Michael Koblan funga funga, ambayo kiuhalisia watu hawajui.
Kobla Fred. Funga funga.
Simba walitumia ramli ya kisayansi namna ya kuacha wachezaji wao wa kimataifa hawa hasa wanaocheza eneo la mbele, lakini katika orodha ya wapiga ramli wao wasiopungua sita ni mmoja tu ndio alimpa nafasi ya pili, Koblan Michael. Wote walimpa nafasi ya kwanza, ni mchezaji anayetakiwa kubaki, na sote tunajua bora aliofanya kwa mechi chache. Kwa hivyo kama kunapatikana mshambuliaji bora mwingine akaungana na Koblan, maana yake timu yao inakwenda kujengwa kwa ubora. Watu wasiende kubeza watu. Koblan alikuwa na msimu mzuri kwa mechi chache. Kwa hiyo hata wataalamu wao wapiga ramli wa kisayansi walikuwa wamepelekea kwa mujibu wa taarifa zangu mimi nilizokuwa nazo na ninachokifahamu kutoka kwa wapiga ramli ambao tumekuwa tuna mashirikiano nao, wanathibitisha kwa Tanzania miongoni mwa wachezaji ambao wapiga ramli sita ni mmoja pekee alimpa nafasi ya pili Koblan kwamba asiachwe. Wote watano walimpa nafasi ya kwanza kwamba huyu anatakiwa abaki.
Bwana.
Maana yake Koblan amekuwa na takwimu nzuri. Sasa kama atapatikana mtu bora, maana yake safu yao ya ushambuliaji ni kuiharmonize tu.
Hawajaibomoa. Na wanabaki naye Koblan. Kama ulikuwa hujui yupo huyu.
Harmonize yupi?
Funga funga yupo.
Harmonize yupi unamsema wewe?
Wakipata mtu mwingine wa kuharmonize, wa kuongezea, sio Harmonize Konde Gang.
Wako Harmonize. Nikasema Konde Boy tena.
Wakipata mtu mwingine wa kuharmonize kama huyo kutoka ASEC Mimosas akaungana na Koblan, manake kwenye safu yao ya ushambuliaji inaenda kuongezewa kitu.
Bana, madini hapo hapa tuyabakize kidogo.
Kokotaji. Lakini pia ana ile technical ability.
Ya.
Kwa sasa technical ability ikoje? Uwezo wake wa kiufundi ambao unaendana na kasi. Nafikiri kunaona wapo wachezaji ambao wana uwezo sana wa kiufundi lakini unaona wanacheza taratibu.
Ya.
Mithili yake ni Ibrahim Ajibu Migomba.
Migomba kadabra.
Ana ufundi sana lakini anacheza taratibu.
Sana.
Ili unaweza usijue, ndio nakwambia hapa leo. Ajibu fundi lakini anacheza taratibu. Sasa maana yake ukipata zile mechi ambazo zina haraka, sio ufundi wa haraka. Sasa tunachoangalia ni yule fundi ambaye yuko quick.
Kama Kipre Junior hivi.
Kipre Junior ni quick.
Ya.
Juzi watu wamemuona Nico Williams ni quick. Fundi lakini anacheza haraka.
Ya.
Kwa hivyo ukimwangalia Mutale hiyo sifa anayo na ukakamavu. Lakini sasa tunarudi pale pale. Uzuri wake ututhibitishie uzuri, sio kwa uzuri tu, tuone na ubora. Sasa ubora ndio mashabiki wa Simba wanataka kujua.
Yes.
Nimesema huyu mchezaji ana kasi, kila mmoja anajua, na mimi nafahamu, nimemuona, namfuatilia. Ana nguvu, tunafahamu, tumemuona, anafuatilia. Anaweza kwenda kwenye nafasi, tunamuona, anafuatilia. Lakini vile vile ni fundi, kwa maana ya kwamba nafasi anayocheza inahitaji ufundi, tumeona, anafuatilia. Lakini ubora ni kwenda kuonyesha kitu kinaitwa GP, wanasema great display. Yale mambo ambayo mashabiki wa Simba wanatarajia ni kuleta kitu ambacho kitakuwa kina tija kwenye timu yao. Kwa hivyo
Ana uhatari gani akiwa uwanjani Joshua Mutale? Kwa sababu kila mchezaji ana uhatari wake. Kipre Junior ni hatari katika final third. Anafahamika, lakini pia ana uwezo kukokota kutoka chini au kujitengenezea. Ni mpishi ambaye anaweza akatengeneza akala akaoga mwenyewe. Ye Mutale uhatari wake uko wapi?
analazimisha nafasi.
Ndio.
Na hiki ndio kitu ambacho siku za hivi karibuni Simba wamekosa mchezaji ambaye analazimisha nafasi. Na ndio maana wamekuwa ukiona wanalalamika kwamba mchezaji ambaye wanakuwa wamewekwa katikati ya mistari ya walinzi hawana mchezaji anayelazimisha nafasi. Na ndio kilio cha Simba sana sana sana. Alikuwa mchezaji wa karibu hiyo, lakini nguvu yake ilipungua kwa sababu ya umri, alikuwa ni Saido. Lakini huyu Mutale analazimisha nafasi.
Kama Aziz Ki pale Yanga.
Analazimisha nafasi.
Nafasi ya.
Sasa mchezaji anayelazimisha nafasi ni mchezaji muhimu sana, kwa sababu kuna wakati timu inakuwa imefungwa katika mfumo wa kucheza na opponent wenu.
Ya.
Kwa lazima muwe na mtu mchezaji ambaye analazimisha nafasi, anaweza kwenda kwenye underlap, nafasi za mbele, anaweza kuforce watu akawa disorganize kwa nguvu, kwa nafasi kwenda kwenye mikimbio, lakini pia ufundi wake kwa faida ya Mutale ni kulazimisha nafasi. Kwa hivyo kama watampata na wakampata katika ubora wake, ni moja ya mchezaji bora sana ambaye nategemea Simba watakuwa ni moja ya usajili mzuri, kwa sababu anaweza kufanya vitu.
Wow, umeelezea kitaalamu sana kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kuforce, kuunlock ile defense. Yaani yeye mwenyewe analazimisha pia kwa kupiga pia mashuti ya mbali. Simba amekuwa na tabia ya kuwa na kona nyingi alafu haweki mipira kambani. Joshua anasifika sana zile second ball kuweza kuzuia na kuweka mipira kama Faisal alivyokuwa anafanya. Nadhani sasa wamepata dawa katika maeneo hayo.
Bila shaka kama watakuwa wananufaika na ile mishimo inayodondoka, mipira inayodondoka kwenye mashimo na uwepo wa Joshua, wanakwenda kunufaika. Kwa hiyo wamepata mchezaji ambaye ana uwezo huo, mimi sina shaka nao. Zaidi tu ni kwamba aweze kwenda na tempo ya game. Unajua wakati tunafanya hizi sajili zote tukumbuke si ligi yetu ya saba barani Afrika.
Yes.
Hawa wanatoka ligi ambayo iko chini na ya kwetu.
Yeah.
Sisi tuna michuano mingi, kuna vitu vyetu, vilabu vyetu vinashiriki klabu bingwa tena vikiwa vinaishia matabaka fulani ambayo yako juu kuliko vilabu wanavyocheza. Kwa hiyo tunarudi pale pale, anaweza akawa mzuri lakini aendane na ubora. Hivi ligi yetu sisi imekuwa bora. Sasa swala la kuwa bora ni kitu ambacho tusubiri kuona, kwa sababu anatoka ligi ambayo iko chini kidogo na ya kwetu, lakini hilo ndio tunaosubiri kuliona. Kwa hiyo wakati tunayazungumza haya yote, tuangalie mahitaji ya ligi anayocheza na mahitaji ya vilabu wanavyocheza, kwa sababu mwakani tunaona shirikisho Simba.
Yes.
Naamini Joshua ni maeneo ambayo anabidi athibitishe ubora wake katika sura ya Afrika. Kwa wakati wote tunayazungumza hayo maeneo tusisahau kuyaweka wazi kwamba ni mchezaji mzuri, lakini uzuri hautoshi tu mpaka uthibitishe ubora.
Ndio. Kabisa.
Sasa ubora ni michuano ambayo Simba wanashiriki, na yeye kama atakwenda kuonyesha yale mambo ambayo kila mmoja anataraji kuyaona.
Yeah. Unadhani Simba kwa nini wanakimbia Zambia? Maana ukiachana na Joshua Mutale anatajwa Kevin Kapumbu au KP aliwahi kuwafunga Yanga Afrika kwa kitu kibaya.
KP bila shaka.
Tundamani akatunga wimbo Kapumbu kati ya doa. Si ndio? Wakumbuke ile?
Naikumbuka.
Kevin Kapumbu. Mimi ni mzee wa Free Ball kwa sababu majina siogopi kuyatamka. Kevin Kapumbu yule, na nimeambiwa ni kiungo wa chini naye Simba naye wanamhitaji. Wakati huo Rick Banda pia naye na miongoni mwao.
Ni miongoni mwao.
Kwa nini wanaangalia zaidi Zambia na sio Kongo kama ambavyo Yanga wanafanya?
Wamekuwa na matunda mazuri kwa sababu Zambia ndiko walikompata Clatous Chota Chama, na ambaye amekuwa kwa muda mrefu ametoa mafanikio klabu ya Simba, licha kwamba amekuwa na overstay kakaa muda mrefu kakuwa na matarajio, lakini Zambia ndiko walikompata
Hata Sunzu, Felix Mwamba,
Felix, wakampata yule aliondoka Larry Bwalya, kwa ubora mkubwa.
Rali.
Kwa hiyo manake wanamepata ile acidic.
Ligi ya Zambia imekuwa ina donate kwenye plani za Simba katika usajili. Kwa hivyo ni eneo ambalo tayari wana mazoea nalo, wamekuwa wakifaidika nalo. Kwa hiyo pengine ni hoja ya kimazingira ndio inawapelekea kujaribu kuchukua wachezaji. Lakini hivyo hivyo wamekuwa wakichukua wachezaji Zambia wakitazamika kama kawaida, wakija huko na trend. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo wanaliangalia mwenendo wao kupata wachezaji wa Zambia inakuwa haiwafanyi wasahau. Wanasema chaka lako ule ulizoea lazima utarudi tu. Kwa hiyo Simba chaka lao Zambia. Kwa hiyo hilo halishtui, kama ambavyo tumeona Yanga pia wamenufaika siku za hivi karibuni Zambia kiasi, lakini zaidi tumeona wakinufaika Kongo ambako wamekuwa wakipata wachezaji wazuri kutoka ligi za huko.
Kongo. Kwa hiyo Simba wakifanikiwa kuwachota wale wote ambao wanawataka na wakawatia pale, alafu Mwamba Lusaka still akaendelea kustay pale, ina maana hawatapata kazi ngumu sana kuweza kutengeneza timu yao, kwa sababu sasa hivi wanafagia.
Sina shaka kubwa ni hawa wachezaji wanaoondoka Simba na hao wanaokuja wapate wachezaji bora zaidi ya hawa, ili angalau isitumike muda mrefu sana kuijengea timu. Unajua mchezaji mzuri wanasema anakuwa na uwezo wa kuweza kucheza katika mazingira yoyote, na ndiko tunakumhesabu mchezaji mzuri. Any situation kwenye football game anaweza akabadilika, lakini mchezaji mzuri na bora anaweza akacheza hivyo. Lakini mchezaji akiwa anahitaji muda sana kwenye timu inayoshiriki michuano mingi ni hasara. Kwa hawa watakuwa wapate wachezaji ambao katika mazingira yote ambayo Simba wanahitaji waweze kukopa haraka ili wapate faida. Kwa hilo ni eneo ambalo unawatazama kama wanaweza kunufaika hivyo, hao wanaondoka basi watakaokuja wawe ni wepesi ambao wataendana na mazingira. Lakini ikienda kinyume na hilo, badala yake itakuwa ni mtihani. Itakuwa ni mtihani mzito.
Unawapa muda wa let's say labda range ya miaka mingapi Simba kurejesha mataji yake?
Inategemea, kuna wakati unaweza kuunganisha wachezaji bora kwa muda mfupi wakakupa faida. Na tukiyasema hayo tuna ushahidi.
Yes.
Ziko timu za taifa lakini zenyewe zina tofauti kidogo, kwa sababu timu za taifa Yanga walifagia, lakini hawakufagia siku moja, walikuwa wanafagia taratibu taratibu.
Hata Yanga walivyofagia si walienda Kongo?
Kwa hiyo nini nasema kwamba inaweza ikategemea tukapata maajabu tu. Unaweza ukaleta watu wakaenda hivyo hivyo wakajishindia ubingwa. Lakini naamini kwamba kujenga timu ya muda mrefu kwa ubora pia inahitaji muda. Inahitaji muda. Isipungue mwaka mmoja, kwa sababu mfumo wa sasa hivi wa football umetoka kule, uko kwenye signing sana. Kwa hiyo ni kuunganisha watu walikuwa bora hivyo. Lakini pia signing zinategemea. Kuna mtu anaunganisha wachezaji kisayansi kabla hawajaja. Kwamba anavyocheza David, anavyocheza Mkalaboko, anavyocheza mtu mwingine, wanavyofanana hawa, tunaweza kupata chemistry ya haraka. Kwa hiyo chemistry inaunganishwa kwenye signing. Sasa kama watafanya chemistry signing, ukaunganisha wachezaji vile ulivyowachunguza walivyo na jinsi mnavyowasajili, timu inaweza kuklik muda mfupi. Sasa kama ajabu atamsimu akafanya maajabu. Lazima football tuizungumzie katika sura hiyo. Wanasema there is more than one truth in the football. Hii ni kanuni ya kimpira na makocha wote duniani wanajua. Kuna ukweli zaidi ya mmoja kwenye football. Leo unaweza kusema hii haifai, lakini wapo watu waliojenga timu kwa muda mfupi wakapata mafanikio. Na zipo miongoni mwa timu za kariba hiyo. Nani ajui kikosi cha AC Milan chini ya mkurugenzi Beppe Marotta. Mbona alitengeneza timu tu kwenye, wanasema ilikuwa ni coordinated signing, kwamba watu wamekaa hapa, lete Lukaku hapa, lete huyu hapa, lete huyu, hawa wanaunganisha kemisi hapa, toa kina Achraf Hakimi, hatutaki wachezaji vijana, hatuna fedha za kukaa nao mikataba mirefu, toa hawa waondoke, kwa hiyo tunafanya twende hivi.